Ni wangapi wangapi leo hii, na wengine wako jirani kabisa na msikiti, inaadhiniwa, mtu yuko nyumbani kwake hajali, mwingine yuko ofisini kwake hajali, mwingine katika biashara zake hana mpango kabisa, na pengine swala inakimiwa, watu wanaswali mpaka wanamaliza wanatoka msikitini, habari hana. Dunia isikushughulishe mbele ya akhira. Linapokuja jambo la kutafuta radhi za Allah, linapokuja jambo la akhira, dunia unaweka pembeni. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam amepanda juu ya membar kama hivi, fajaa irun, ukaja msafara wa biashara ndani ya msikiti, wakatoka watu kuelekea katika biashara. Falam yabqa fil masjidi illa 12 rajulan, ndani ya msikiti wakabaki watu 12 peke yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema maneno mazito kama fi hadithi Jabir bin Abdullah inda al-Bukhari wa Muslim. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahi na apa kwa Allah, lau mngelifuatana mnaondoka mmoja baada mwingine, ikawa hakubakia hata mmoja ndani ya msikiti, la sala bikumul wadi naran, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetawanya moto katika jangwa hili na maeneo haya ambayo mmekimbilia.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.